Hawa ndugu ni kaka pamoja na dada mtu. Ni miaka mingi sana walipotezana kwa sababu tu za kifamilia zilizopelekea kila mtu akaelekea upande wake. Lakini kaka akaona sio kweli, amtafute dada yake wajaribu kuzungumza, wamalize tofauti zao, maana ni ndugu na wamebaki wawili tu, wazazi washatangulia mbele ya haki. Kaka akasafiri kwenda huko nje ya mji, akajaribu kumuulizia dada yake, maana aliambiwa alielekeaga kuishi huko. Amefika akakutana na hiki kitoto na akawa anajaribu kukielezea aina ya mtu anayemtafuta yukoje. Maongezi hayajaisha, mama ametokea. Sasa Mwamba kumwangalia mama yake na huyu mtoto vizuri, kumbe ndo dada yake ambaye amekuja kumtafuta. Wakaitana majina pale, Mwamba anaitwa John. John, ni wewe kakaangu? Ni mimi dadangu, za siku nyingi. Wakavutana mpaka nyumbani. Mtoto akasema, anko karibu sana anko. Da, anko umependeza kweli yani. Una maisha makubwa anko, najua ni miaka mingi sana toka tukiwa wadogo tuliwahi kuachana. Anko anasema usijali, kila kitu kiko sawa. Anko vipi, utaondoka na mimi au utaniacha huku? Huku ni maisha magumu, hata shule hazipatikani kabisa. Tunatembea umbali mrefu ili tuipate elimu. Anko akamwambia usijali, tutaondoka, wewe usiwe na shaka. Dogo ikabidi awapishe ndugu waanze kuzungumza, waanze kupeana makarama. Mama akaanza kumlalamikia ndugu yake. Yale matatizo yalitokea tu, lakini yakakupelekea wewe ukaniona mimi ni mbaya kiasi kwamba nikaona siwezi tena kuwa karibu na nyie. Ndugu mlikuwa mnataka kunitenga mnikatae. Ina maana wewe huwezi kupata matatizo, au mtoto wa kike tu ndo akipata matatizo ndo inaonekana vipi? Ikaonekana basi dada, mambo yasiwe mengi. Wakaombana msamaha kama familia, wakayamaliza. Anko akaona sio kweli kumwacha huyo mtoto huko. Elimu yenyewe ni mpaka atembee kilomita 6. Akaona sio kweli, hebu ngoja niondoke na wewe town pale, huenda nikakutengenezea future, ukabadilisha upepo, maana huu upepo huku ni kama upepo wa kisulisuli. Mtoto akaona sio kesi, tuondoke anko huko mjini. Mama alipinga pinga ila akalegeza, na mtoto akafurahia kweli mama ametoa ruksa mtoto atembee mjini. Kuwa makini, zingatia kilichokupeleka, soma sana, mamako naishi kwenye vibanda huku, uje unitoe huku nijengee gorofa. Sawa mama, usijali, mimi naenda kupambana. Mwamba kwa kuwa ameitaarifu familia yake kuwa anakwenda atarudi na ugeni, ikabidi kwanza aingie ndani na amtengeneze mke wake kisaikolojia, maana wanawake mnakuaga kama mna wenge hivi. Mwanamke akaanza kuambiwa, unajua nimetoka huko lakini kuna mtu nimekuja naye. Mwanamke, umekuja na nani? Kwani ni nani huyo? Mwamba alivyofungua mlango kakaingia katoto hapa. Aka katoto mwanamke akajui kabisa. Akauliza, he, aka ni kanani? Katoto, shikamo za hapa jamani. Hapa kwenu ni pazuri. Kanaongea kwa maana kana wenge kidogo, kametoka maisha mabovu. Kwa kakianza kuzungumza ako kanazungumza mpaka unaona kama kamemeza kanda hivi. Basi bi mkubwa akakamaindi kanavyoongea. Yaani kanaongea ovyo ovyo, kanatoka mpumbavu, kaondoka. Amemind kwanza kitendo cha kajitu kameletwa humu ndani, hajaambiwa kitu chochote. Katoto kenyewe kanaongea kama kamemeza kanda, akaona hiki ni kiredio kimeletwa humu ndani au ni kamtu kamekuja humu ndani, katakuja kutuchanganya. Mwamba ikabidi aende huko chumbani kuzungumza na mkewe kumtengeneza kisaikolojia, kwa sababu huyu ni mtoto wa dada yangu, hakuna namna yote ningemwacha kule, ni maisha mabovu. Sawa, kabebe yatima wote, omba omba wote uwalete. Kwanza huyo dada yako mwenyewe si ndio alopelekea kifo cha baba yako, unabeba mtoto wake unamleta hapa, hana laana za kama mama yake. Akaona taratibu, napoongea na wewe kuhusu ndugu zangu sio vyema kuanza kunitukania dada yangu, kwani shida yako ni nini? Sasa ndani ya hii nyumba Mwamba anaishi yeye na mkewe, ila na mtoto wake binti. Sasa huyu mtoto kumbe wazazi wakiwa hawapo, huwa na bwana yake anamuingiza chumbani kwake. Na leo Mwamba yuko humu ndani, anajua baba hayupo, yupo mama tu. Mama anaweza nikamchenga. Mwamba akaingia akala mzigo alafu akaondoka. Jamaa limeingia kama kawaida, lishamkandamiza mtoto wa watu hapa. Mtoto anamwambia usijali baby, muda si mrefu chakula kinaiva huko, mama anamaliza kupika na kuletea msosi. Yaani tunaishi humu humu kama ndoa tu. Mwamba limechoka, anasema usijali mpenzi wangu hapa. Kama kawaida. Mtoto asijue tu kumbe mzee amesharudi huko chini, mambo ameshaanza kuchangamka huko. Baba mara kaingia huku ndani. Mtoto alivyosikia baba anagonga mlango haraka haraka, alichokifanya akamuingiza basha yake chooni, kajifanya alikuwa amelala. Baba akamwambia amka mwanangu, nimerejea. Mtoto wa baba, nilikuwa nimepitiwa na usingizi. Usingizi, tulia uone usingizi. Baba akamwambia sikiliza, sasa mimi na mtu nimekuja naye. Huyu ni binamu yako, ni mtoto wa dada yangu, amekuja hapa, inabidi aje akomae hapa, utakuwa unakomaa naye huku chumbani kwako. Mtoto anasema huku chumbani kwangu? Anasema ndio, hakuna chumba kingine, nyumba yetu ina vyumba viwili tu, kwa hiyo mtalala huku, huyu ni mwenzako, kwa hiyo mpokee vizuri, muoneshe ushirikiano. Mtoto alitaka kurukaruka, lakini mzee akasema ndo hivyo, hakuna namna, utake usitake, huyu itabidi tu akae huku chumbani. Sawa, hii haina mjadala. Binti, hebu weka vitu vyako vizuri hapo, umeshafika ndo geto huko. Mtoto akaona hii sio kweli, kamfuata mama yake. Mama, kwa nini? Inawezekanaje?
Kwa nini usijaribu kuongea na mumeo? Wewe si ndio unayemshauri? Hebu mshauri vizuri. Hivi inawezekanaje mimi chumbani kwangu nakuja kuletewa mtu mwenyewe mchafu yule, unaonekana kabisa ananuka, mimi nije kulala naye kitandani kwangu nawezaje? Sasa mtoto macho anamtoka, sio eti kuna mtu kaletwa. Macho amemtoka kwa sababu kuna mtu kaingiza. Kwa huyo aliyeletwa akikutana na aliyeingizwa humu itakuwa mambo mengi. Kwa anataka apambane yule binti atolewe kule chumbani ili siri zake zisije zikavuja. Maana mazingira ya kumchomoa yule mwamba sasa hivi ameshakuwa magumu, washua wapo nyumbani hapa, kwa hiyo ni ngumu. Na chumbani tena anawekewa mzigo mwingine, na maana mwamba hawezi kulala kule chooni. Na vipi kama hiki kigeni kikitaka kuingia chooni? Mtoto alisisitiza sana lakini ikashindikana. Huyo anayekataliwa akaja mpaka hapa. Alipofika hapa akaambiwa, wewe kwanza unanuka. Mtoto akaona kumbe ninanuka. Akajinusa, ikabidi ajichenge tu atafute namna ya kwenda kuoga. Akamkurupua anko wake, maana msaada apewi humu ndani. Yaani akitaka ushirikiano humu upewi ushirikiano. Anko akamwambia usijali, bafu liko huko huko ndani, hebu ngoja nikupeleke. Karudi naye mpaka ndani huko. Sasa sikiliza, ndugu yako anataka aoge, hebu muoneshe bafuni na ikiwezekana umuelekeze namna ya kutumia ili bafu ili aweze kuoga. Sawa? Mtoto ndio baba akataka kulitekenya bafu. Baba, baba, usijali, mimi nitamuelekeza na vitu vyangu huko sijaweka vizuri. Baba akabidi aondoke, awaache hapo, ataelekezana. Sasa vitu gani havijawekwa vizuri wakati una mwanaume ndani? Hebu tulia mtoto wewe. Binti anataka kuingia bafuni kuoga, akaambiwa sasa sikiliza, utaingia tu bafuni kuoga. Unajua sasa hivi maji ndio anapanda bado hajaanza kushuka. Kwa hiyo chukua hiki kitabu, kipeleke kwanza sitting room. Alafu ukitoka kukipeleka pale sitting room, alafu sasa urudi uje hapa sasa maji yatakuwa yameshashuka vizuri, utaanza kuoga. Mtoto akaona sio kesi kwa sababu haelewi ni mpolimpo, akaona ngoja nifuate maelekezo ya wajanja hawa, mimi upolimpo wangu mambo yasijakaa mengi. Binti akapeleka kitabu, anarudi huko bidada ameshamtoa bahasha yake na akamwambia sasa sikiliza, hapa hiki kidemu kimekuja na kimekomaa, na hapa kinataka kiingia humu ndani kuja kuoga. Cha kufanya wewe, hebu ingia jifiche kwa huku. Akafichwa si upande mwingine, demu akaja kuoga na akaoneshwa namna anaweza akatumia hii bafu. Binti hajawahi kupitia kabisa haya maisha. Yaani bafuni anaona kabisa ni sehemu ambayo anaweza akalia msosi kabisa, lakini wewe unamwambia ndo bafuni. Haya, hebu twende mdogo mdogo, tutajua tu nini kitakuwa. Bidada anahangaika tu na bahasha yake muda wote. Anamficha huku, watu wakitoka bafuni anamficha huku, wakitoka huku anamficha huku, yani anahangaika naye ili mradi asije akaonekana, kwa sababu akionekana ili litakuwa ni tatizo humu ndani. Katoto kanakaa kanawaza kweli, kuna muda hadi kanajuta kuja humu ndani, maana kanachukiwa humu ndani kiasi kwamba mpaka kenyewe kanakoma. Yani hata kulala kule chumbani kanabaguliwa kweli. Yani kanaona mbona kama maisha ni magumu. Muda huu bidada amepata upenyo, anataka mtoe bahasha yake nje, maana wazazi tayari wameshaingia ndani kulala. Katoto kakatoka huko kakaanza kupiga kelele, wewe ni nani? Mbona kuna mwanaume hapa? Alizibwa mdomo na akaambiwa, kama unataka uishi vizuri humu ndani ni vyema tu ufunge ili kopo lako, kwa sababu ukijitahidi kuropoka ujue ndivyo tutakavyojitahidi kukufukuza. Kwa hiyo kama hujaona kitu chochote, hebu naomba kinyamazishe, kitulize. Binti akaona sawa, sio kesi, kwani huyu ni nani? Usiku akaambiwa sasa sikiliza, kwa kuwa unajifanya una kamdomo, ngoja nikuoneshe. Utalala chini, hauwezi kulala kitandani kwangu. Binti akaona sio tatizo, mimi nishazoea huko kwetu tulikuwa tunalala kwenye ngozi za ng'ombe. Hapa chini mbona kama godoro tu. Katandika kikanga chake, kalala juu, pote ya pote litakalo kuwa na liwe. Asubuhi katoto kameshaamka, kanafanya majukumu humu ndani, kanafagia, kanapiga deki. Hicho kingine huko ndani bado kimelala, kinakuja, mama vipi, umeshapika chai? Babake akamwangalia kama mtoto umechanganyikiwa. Wewe ni chizi, unamuuliza nani kuwa umeshapika chai, wewe umelala mpaka sasa hivi? Sasa hivi ni saa ngapi? Hebu muangalie mtoto mwenzako. Huyu hapa anahangaika, anapiga deki, anafanya usafi, kaamka toka saa 12, wewe unaamka saa 3 unauliza chai, unamuuliza nani kama mfanyakazi wako? Baba alimfokea na akamwambia wewe si ndio unayepaswa kuamka asubuhi ili uende ukaandae chai. Unamuuliza mamako chai chai chai. Ndivyo unavyomfundisha huyu mtoto. Mtoto akaona wewe mpumbavu, kwa ajili yako umekuja humu ndani, mimi naanza kutukana. Umeona? Hii ni kwa sababu yako. Unajifanya mtu kazi hapa, mtu kazi. Wewe ni mandonga. Unajifanya mtu kazi, wewe ni mtu wa kazi. Sasa subiri, nitakupa kazi ufanye kazi. Unajifanya mtu wa kazi. Binti anarudi chumbani. Leo tena bidada akaingiza yule bwana. Yaani huyu dada mwana binyege mshindo huyo. Yaani muda wote tu linaingiza tu wanaume. Kamleta tena yule bahasha yake humu ndani. Binti akawafuma watu wanataka kulambana mate hapo. Kana wewe, mbona kama mnataka kulambana kitu hapa inakuhusu, kwani kilambwa cha kwako? Sasa hata kama sio cha kwangu kinalambwa ndio huyu akilambe cha kwako. Hii haitawezekana. Mimi lazima niseme tu wewe ulambi kitu hapa. Kaambia sasa utulie, kwani cha kwako kishawahi kulambwa? Sukae kimya. Jamaa elewe amepagawa, anakuna tu kichwa cha juu lakini yani anakikuna muda wote, anaona oh, hapa sasa kichwa kidogo kishanywea. Binti akawaletea moto mpaka wakaona wewe unaleta uchizi. Sasa sikia, si tuhamie sitting room. Wakaondoka sitting room, binti kawafuata huko huko sitting room. Yaani yeye lengo lake anataka azuie mechi. Hakuna mechi kuchezwa hapa. Yaani leo lazima tu kieleweke. Muda si mrefu binti ametoka anaenda chumbani. Amemwacha huyu mwamba sitting room pamoja na hiki kidemu. Mamake na binti anaingia. Alivyoingia anamkuta huyu na huyu. Binti akamwambia mkamate, mdabe, mdabe, mdabe.
Mama anamwambia ni mdabe vipi? We mtoto, haya ndo maisha uliokuja kuyafanya mjini. Huyu ni nani? Binti anasema ungemkamata. Shangazi, mimi nimekwambia mkamate muda wote, umeshindwa kumkamata, alafu unamwacha anaondoka. Anaulizwa huyu ni nani? Huyu mimi simjui. Alikuwepo hapa ndani, alikuwa anakwambia ni nini? Mwanangu hayupo hapa ndani. Wewe ndo uko hapa ndani. Kwa unaingiza wanaume ndani. Mama akaugeuza msala kuwa wa huyu wakati msala ni wa binti yake na hajataka kusikiliza maelekezo. Anko anatoka kwenye mitikasi anarudi anakuta mtoto wa dada yake amelambwa goti hapa muda si mrefu. Yaani mpaka anaanza kutoka jasho. Nini? Jamani nimepigwa adhabu hapa, yani mambo yamekuwa mengi. Akainuliwa akaingizwa ndani. Anko alivyoingia moja kwa moja kwa mkewe. Imekuwaje? Mbona mtoto wa dada yangu amelambishwa magoti hapo nje? Na yeye ni mchochezi, anachochea nini huyu kwani? Mbona iko hivi? Kaona kwani mbona uulizi? Unakuja moja kwa moja, amechojua amefanya kitu gani? Au unauliza tu maswali magumu? Hivi hujui kama huyu mtoto hana adabu, hana adabu amefanya kitu gani? Akaambiwa nilikuja nikakuta na mwanaume, ndio hivyo mtoto wa dada yako, umalaya wa dada yako, na yeye mtoto ameurithi, anaingiza tu wanaume ndani. Sasa mwamba akamind mkewe, unamuingizaje dadangu kwenye haya maswala? Na kuuliza swala lingine unajibu vitu vingine. Sipendi dharau. Akatoka akaja akamuuliza dogo imekuwaje? Dogo akasema anko, unajua mimi leo sikuwepo. Nilikuwa zangu huku na mitikasi yangu kama unavyojua humu ndani pilika pilika ni nyingi. Narudi chumbani nakuta mwanao yule kuna jamaa limemkumbatia hivi kama janaume na kama ninataka kumlamba kitu. Nikaona haitawezekana hapa, mtoto wangu hawezi kulambwa hapa. Nikaleta msala pale. Nimewaletea msala pale kitandani, wakaona kimeshindikana, wakaja huku sebleni, wakaanza kushikana hivi. Walivyokuwa wanashikana hivi kama wanapapasana, nikaona we, nikaingia kati tena, nimekitibua hapa. Mwisho wa siku ikashindikana. Ndo baadaye yule binti akaondoka sijui kwenda chumbani kwenda kufanya nini, mamake akaja akanikuta hapa. Mimi nipo na ule mkaka nimemzuia hapa asiondoke, namwambia shangazi mkamate huyo mkaka, mkamate. Kamwachia kaondoka, afu sasa hivi naambiwa ule mkaka ni wa kwangu. Mwanamke anakuja anasema unaona, usingemsikiliza mtoto anasema nini, kumbe mwanao ndo ana matatizo. Mama akaona mwanangu mimi. Kwa sasa hivi mnaigeuza, mnataka muifanye kuwa ni mwanangu wakati mimi niliyemfuma na mwanaume ni huyu, si ndio? Kwa sababu ni mtoto wa dada yako, uko tayari kumpalia mwanao makaa ya moto kwa sababu ya mtoto wa dada yako. Mwamba akaona mtulia, mlete watoto niongee nao. Akaanza kumbana mwanae. Mamako ameniambia amekuja amekuta kuna mwanaume ulikuwa umemuingiza hapa. Yule mwanaume ni nani? Mtoto anaanza, au unajua mimi sikuwepo hapa, mimi nilikuwa nimeondoka, hata mama alivyorudi hajanikuta. Sio ukweli. Mwamba anajaribu tu kumtengenezea mitego mtoto. Amemtengenezea mitego, lakini katoto kakaa kanalukaluka kwenye mitego, na mama naye akaingilia kati akauchomoa mdomo. Anamtetea kweli mtoto wake ili mradi mtoto wake asionekane kama ana makosa. Kumbe hajui undani, hajui ukweli wa mambo zaidi, kwa sababu huyu ni mtoto wa wifi yake na hampendi huyu mtoto akae humu ndani. Huyu ndo anachochoa makaa ya moto aonekane yeye ndo anayeingiza wanaume, wakati binti bado ni BK hata haijavunjwa na mtu yoyote. Anko alikuwa mkali kweli, na hapa akawa na wasii yote waangalie namna gani wanapaswa waishi, kwa sababu hawa ni mabinti wakubwa. Kama mama yao hawaambii, basi yeye inabidi awaambie. Wakifanya makeke kidogo tu ni lazima jitu linapigwa mimba hapa. Kwa hiyo lazima wajue kuwa kuhangaika wanakohangaika jitu litatiwa mimba. Binti hataki kusikia, hataki kuelewa, akamtafuta basha yake. Wakaanza kupiga stori, anamwambia hali imekuwa tofauti kabisa. Kiukweli kuna muda upwilu unanibana mpaka kwenye koo, lakini sasa nitakupataje kukuingiza mle ndani ni ngumu. Kile kisosadu kilichokuja mle ndani kinanitesa, yani kinanihangaisha muda wote, kinanifanya nisiwe na amani. Mimi nataka tufanye kitu kimoja. Kile kisosadu inabidi kiondoke, alafu inabidi waamini kuwa wewe huwa unakuja pale kwa ajili yake ili nimwharibie. Kwa hiyo inabidi utengeneze namna yote utakavyofanya. Hakikisha unampalia makaa ya moto yule binti hadi anafukuzwa. Mwamba akaona sio kesi, akaenda akachukua kisuruali cha kubanabana, akaja hapa getini akatega. Baba anatoka kazini, dogo akasimamisha akasema bwana kuna mzigo wa mtu, likatajwa jina la binti huko ndani. Baba ameingia na mzigo, mambo yalikuwa ni mengi, binti alilambwa makofi. Kumbe wewe ndio unaingiza wanaume hapa afu unamsingizia dada yako, kumbe ni wewe. Binti hajui kitu chochote. Alishutumiwa na kila mtu, yani alinenewa maneno mabaya, akaonekana na kaumalaya. Akirudi usiku binti wa watu huwa analala chini, lakini hakuna anayejua kwa sababu hata akisema ni nani atakayemwamini? Hapa sio kwao. Wazazi wenyewe wameshaanza kumpiga makofi, anaonekana yeye ndo anayefanya vitu vya ajabu. Sasa imefika usiku, binti anahamisha tu vitu, anaweka kwenye begi lake, anapelekewa ule muuni, yani ili mradi ubaya ubwela tu. Binti anapigishwa magoti muda wote tu, yani anaishi kwenye maisha magumu sana humu ndani, na binti anamwambia hii yote ni kwa ajili yangu na nitakunyoosha. Wewe si unataka ligi na mimi nafanya makusudi. Binti anamwambia inakusaidia kitu gani? Lakini mimi nishakwambia yote hayo unayofanya ni ya kwako, sio ya kwangu. Mimi leo nakula adhabu kwa dhambi zako, lakini ipo siku utakuja kulamba adhabu kubwa, alafu ndo utajua kuwa hakuna atakayebeba dhambi za mwenzie, dhambi zako mwenyewe.
Binti akamwambia baridi, wewe endelea kula dhambi zangu. Sasa muda huu anko anaendelea kumsema kweli huyu mtoto, anaendelea kumshushia maneno na anamtishia atamrudisha kijijini kama hatobadilisha tabia yake ya kuendelea kufatafata viwanaume anaviingiza humu ndani. Binti kanogewa, ndani kumebana kwenye mijumba mibovu, tutoto la watu linazagamuliwa huko, linaliwa kimbwa mbwa, alafu baadaye likimaliza ndo linarudi nyumbani. Haka katoto kanabanwa hapa. Hatimaye anti amekambia kaka toto kwa tabia zake ni mbaya, inabidi kaondoke karudi kwa mama yake, kwa hiyo kajiandae. Katoto kanasema siwezi kurudi, nilikuja huku kwa sababu naweza nikaiona future, naweza nikapelekwa shule nzuri nikasoma, kuniambia nirudi kwenye zile shida mimi siwezi kwa sababu nitaharibu future. Kwa mimi nitaendelea kukomaa hapa hapa, nyewe niteseni mnavyonitesa, lakini nitaendelea kukaza hapa hapa na nitaendelea kukaa hapa, sioni sababu yoyote ya kutaka kurudi kijijini. Anti akamwambia baridi, utaona kitakachokukuta. Mtoto alikuwa anapewa nguo lundo afue, nguo lundo apige pasi. Dogo anapambana tu pote ya pote, kwa sababu hata kwetu nilikotoka nguo nilikuwa nikifua mimi mwenyewe. Sasa kaka katoto humu ndani, katoto kama mwenye nyumba kameshajifanya kama kabosi kake. Leo bwana wakapishana, aka nikapolipoli kama ndonga mtu kazi kalimshughulikia, kalimkunja. Mamake anakuja anakuta katoto kake kanalia, nimepasuliwa hapa, hebu angalia damu hazitoki. Mama anasema damu hazitoki. Binti alifukuzwa, inabidi aondoke, begi likatupwa nje na mkwe wake ndo amerudi. Vipi tena hapa? Nini kinachoendelea? Huyu mtoto simtaki tena, anampiga mwanangu ye kama nani? Kama nani anampiga mwanangu? Dogo akatoa maelezo. Huu ndo kaanza ukorofi na amenipiga mimi sijalia, mimi nimemrudishia, siwezi kukubali unyonge na kana napigwa hapa na kuwa kama mjinga. Ikabidi anko aingilie kati au upande wa mtoto wa dada yake, maana watamuua humu ndani. Kila mtu anamsakama. Kuna vitu vingine anko anajua kabisa mke wake ana chuki na huyu mtoto kwa anavifanya kwa sababu ya chuki. Ilizua ugomvi kweli. Hii ndoa haikuwa na amani kabisa kwa ajili ya yule mtoto. Wakati mzozano unaendelea, mtoto akaja akamwambia anko, huko chumbani ameanguka mtoto wenu, njoni mumwangalie. Muda si mrefu mtoto alianguka akapelekwa hospitali. Wanatoka hospitali mtoto analia tu, ye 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 ye. Ni nini? Mama nisamee, baba nisamee. Imekuwaje? Mtoto bwana limepimwa, kumbe lina mimba karibia ya mwezi mmoja na nusu, inaenda mwezi wa pili. Mama anamwambia kumbe wewe ndo ulikuwa unafanya vile vyote, si ndio? Nataka nijue ni mwanaume gani ambaye amekutia hii mimba, haraka kabla sijakubadilikia. Binti ikabidi afunguke. Yule mwanaume mlomkuta hapa, yule mwanaume alompa baba suruali siku ile, ni mwanaume wangu mimi. Kwa ule ulikuwa ni mtego tu, tulikuwa tunamuingiza binamu kwenye mtego ili aondoke, aniachie uhuru hapa, mimi niendelee kula bata tu na mwanaume wangu. Mama akaona hapa kipolo huwa tunakula na chai, hebu tuondoke huko huko. Mamba akaenda kutafutwa. Demu anaulizwa nyumbani kwake ni wapi, anasema mimi nakutana naye kwenye huo hapa mjumba, sijui hata anaishi wapi. Mama anajiuliza, we mtoto unazagamuliwa na mtu hadi unamuingiza ndani kwenu, hadi unabeba mimba yake, mnakutana kwenye mjumba, haujui hata anaishi wapi. Na jina unalolijua ni jina la utani tu, hulijui hata jina la mzazi wake. Mambo amekuwa ni mengi, binti amefungiwa nje ya geti, haka katoto kakaja kakamfungulia kakamuingiza ndani. Hakuna namna, mtoto kaunyia mkono, mke wangu, hakuna namna yote tutamkana asiwe mtoto wetu, tikiti bovu liko shambani kwetu, haya ndo mavuno yetu, tupambane, hakuna namna yoyote, maana tayari mtoto amekosea. Mtoto analia kweli, anatubu kweli, lakini hakuna namna yote, ushawakwaza sana wazazi, hakuna namna wewe, tulia uzae tu hapo uwe singomaza, alafu ndo utajua masingomaza ni nini wanachokipitia kwenye haya maisha. Dogo akasema sio kesi, mimi nimekusamea, nimekunjua, lakini niko hapa kuhakikisha ndugu yangu nitakusupport kwa kile nitakachokiweza, tutapambana mpaka mtoto wetu atazaliwa, tutalea sisi wote ni familia moja. Dogo hana kinyongo. Baada ya hilo sasa dogo naye ndo akaanza kukubaliwa kuwa familia hapa ndani, maana anaonekana yeye ndo hajazingua. Wakarudi na kijijini kabisa kuja kumtembelea mamake, sio kurudi kabisa, kuja kumtembelea mamake, kumsalimia mamake na kumsimulia ya mjini huko yaliyotokea na namna gani amepata shule nzuri na anaenda kupambania ndoto zake na tambadilishia maisha. Mama alifurahi sana na kamshukuru kaka yake kwa namna ambavyo anamsupport mtoto wake, na hivi ndivyo ndugu wanavyopaswa kuishi jamani, si kwa roho mbaya. Maisha yenyewe haya yako wapi? Mimi jina langu ndo lile lile, naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank.